Kumtegemea Yehova. Unapoanza kutembea kwa kumwamini na kumtegemea Bwana, mambo yako yanabadilika. Na asubuhi ya leo kuna mambo mengi sana yanabadilika katika maisha yako. Kila mpango uliopangwa wako kuanguka hautaanguka kwa jina la Yesu. Utasimama katika jina la Yesu. Wale waliokupangia mauti hayatakupata kwa jina la Yesu. Ajali iliyopangwa kwa ajili yako haitakuwepo, kwa maana umemtegemea Bwana. Yaani umemtegemea Bwana. Ukimtegemea Yehova utakuwa salama siku zote. Amen. Tembea katika uwepo wa Bwana, tembea katika njia za Bwana, hautakosa chakula. Tembea na Bwana, tegemea Bwana, hautakosa hata siku moja. Kunaye Yehova aliyeumba mbingu na nchi ambaye tunamtegemea, tunatembea na yeye. Sisi ni watoto wake, wewe ni mtoto wake, uko pamoja na yeye, hautateseka, hautahangaika, kuhangaika kando kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka tumshughulikie anayesababisha uhangaike. Kama mtoto wa Mungu, wewe si wa kuhangaika, wewe si wa kuonewa, wewe si wa kulialia. Kwa sababu gani? Tunaye Bwana tunayemtegemea. Lakini sasa adui anajipenyeza penyeza, anaanza kuleta mambo yake yake pale ili uonekane kama mtu uliye na matatizo. Leo hakuna pepo, hakuna jini, hakuna mchawi atakayesimama mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba usimame tena uimbe huo wimbo kutoka moyoni. Ikiwezekana funga macho yako kabisa, lakini kama unausoma utakuwa unasoma huo wimbo, lakini unaimba kutoka moyoni. Kama haujui kabisa, kama unaona huu wimbo ni mgeni kabisa kwako, mkaribie mtu aliye na simu ama aliye na kitabu uimbe pamoja naye, kwa sababu haya maneno ya Mungu. Haleluya. Sijajua leo Mungu anataka nini, lakini najua kuna kitu anataka kutenda leo. Nina hakika Yehova anataka kutenda kitu, na atendei mwingine, anakutendea wewe. Anakutendea wewe kwa jina la Yesu. Ibada ya leo haitakuwa ya kawaida. Ibada ya leo ni Bwana Mungu anasema nasi, na sisi tumwambie nataka kumtegemea. Reshakatalababusa. Hebu tuimbe wote kwa pamoja tena. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini.
Uzima na amani. Yesu, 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 na amani. Nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani. Ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu pendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Amen.
Amen.
Naomba tukae. Yes. Shakantarababosuku. Somo langu linaitwa kuondoa vizuizi vya mafanikio. Kuondoa vizuizi vya mafanikio. Na njia moja ya kuondoa vizuizi vya mafanikio ni kule kumtegemea Bwana. Ni kule kumtegemea Bwana. Huo wimbo umenifundisha vizuri zaidi leo kwamba niwe mtu wa kumtegemea. Na mimi nakushauri siku zote jifunze kumtegemea Bwana. Amen. Katika kila hatua unayokutana nayo katika maisha yako, jifunze kumtegemea Bwana. Wakati unasikia ya kwamba hali imekuwa mbaya, mtegemee Bwana. Wakati unaona umeachika, mtegemee Bwana. Wakati unasikia umefutwa kazi, mtegemee Bwana. Wakati wanasema kuna magonjwa, kuna tatizo hili na lile, mtegemee Bwana. Yaani ukijifunza kumtegemea Bwana utakuwa tofauti. Amen. Hapa duniani wale wanaomjua Mungu ni tofauti na dunia hii. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba wamjuao Mungu wao, wamjuae Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Wanaomjua Mungu. Kuna watu wa kawaida wanaofanya mambo ya kawaida. Watu wa kawaida wanaotembea katika njia za kawaida. Watu wa kawaida wanaokula chakula cha kawaida. Watu wa kawaida wanaoomba maombi ya kawaida. Lakini kuna watu wa tofauti wanaomjua Mungu wao, wanaomjua Yehova. Hao watakuwa hodari wakati wa dhiki, watakuwa hodari wakati wa vita, watakuwa hodari wakati wa shida, watakuwa hodari wakati mashetani yameinuka, hao watu watakuwa hodari. Wakati ambapo kuna dhiki na mateso, wale wanaomjua Mungu ni tofauti. Amen.
Amen.
Sasa wewe unamjua Mungu, wewe sio mtu wa kawaida, lakini kwa mawazo unaanza kuwaza wewe ni mtu wa kawaida, unaanza kuishi kama mtu wa kawaida, unaanza kupata taabu za kawaida.
Amen.
Wanaomjua Mungu wao sio watu wa kawaida. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie wewe sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Tembea na Bwana, tembea na Bwana na utapokea ushindi wa kipekee, utapokea neema ya kipekee na utakuwa mshindi. Kwa hiyo wewe unayemtegemea Bwana na unayemshia Bwana, unaweza kutembea tu katika mafanikio ya Bwana.
Lakini duniani kuna vitu vinavyozuia yale mafanikio. Unapoanza kutembea tembea, ujue kwamba kuna yule anayezuia mafanikio yako. Kuna vizuizi vingi tu vya kukuzuia. Mungu mbinguni ameachilia mafanikio iwe juu yako, lakini adui anaanza kuzuia. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 16, sura ya 16 na mstari wa 9. 19, Wakorintho wa kwanza 16 verse 9. Nataka tuone pale, muulize Shepherd aweze kusoma pale, tupige hatua tuone mambo machache pale.
Tasoma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wapo wengi wanipingao.
Paulo ameandika akasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa. Yaani mlango mbele yako uliofunguka sio mdogo, sio kama mlango, lakini anasema nimefunguliwa mlango mkubwa. Na isitoshe pale wa kufaa sana. Mlango ni mkubwa na unafaa sana, sio kidogo, yaani unafaa kabisa. Kwa hivyo mlango upo, umefunguliwa, si ati umefungwa anang'ang'ana kufungua, no, ni kwamba mlango upo na umefunguliwa, na mlango ni mkubwa na tena wa kufaa sana. Amen. Mlango upo, lakini kuna tatizo sasa. Pale mwisho anasema kuna tatizo. Anasema tatizo ni wapi? Wapo wengi wanaofanya nini? Wanaopinga. Yaani wapo wengi wanaomzuia, wapo wengi wanaojaribu kuzuia asipende kwenye ule mlango. Nataka nikwambie kitu. Si kwamba wewe hauna baraka, hauna mafanikio. Sio kwamba wewe hauna kazi, sio kwamba wewe hauna mume, sio kwamba wewe, ni kwamba Mungu amekufungulia mlango, na ule mlango amekufungulia unaitwa wa kufaa sana, yaani mlango mzuri, mlango unaofaa kweli. Mlango upo, uko vizuri kabisa na umefunguliwa kwa ajili yako. Mlango upo, umefunguliwa, lakini ule mlango unafaa, lakini tatizo ni kwamba wapo wanaozuia. Kwa hivyo unapoona unang'ang'ana mahali, ujue ni kwamba kuna watu wanaozuia. Shetani ana tabia ya kuzuia watu. Anatumia wachawi kuweka vikwazo. Na leo nataka niongelee njia moja ambayo shetani anazuia watu nayo, ya kwamba kuna shetani anaamua kukupinga usiendelee. Na njia moja anayotumia kukupinga ni kuingia na kukaa ndani ya mtu, ndani yako. Yaani shetani anazuia mtu kwa kuingia na kufanya makao ndani ya mtu. Hapo naona wengine wanaanza kuniambia sasa, pasta, hapo hainihusu kwa sababu mimi ndani yangu hakuna kapepo, hakuna shetani anayokaa ndani yangu. Lakini ngoja nikwambie kitu. By the end of hii mafundisho utagundua ya kwamba kuna kapepo kanakaa ndani yako. Utagundua kuna kapepo. Lakini sasa tukikagundua, nataka tukanyooshe. Nataka tukanyooshe. Kuna kapepo kanakuja hapa, hakana usumbufu. Kuna kapepo kanatulia tu ndani ya mtu, kanatulia pale. Anaimba sifa, ana praise, anafanya kila kitu, lakini kapepo kamelala pale, kametulia, hakana wasiwasi, akasumbui. Akasumbui, kako pale, akamsumbui kabisa. Kako pale, hakana wasiwasi. Kanalenga wakati fulani kaanze kisirani chake. Nataka nitakuonyesha wakati wako kakianza kisirani vile mambo yanakuwa. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa namwombea mtu ile kipindi ambacho hatukuwa na maarifa ya kutosha. Yeye alisema toka, toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Pepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Rudi, rudi jangwani, nenda ukakae jangwani, rudi baharini. Kwa hivyo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa pepo fulani. Ambaye Ambaye alikuwa amepanga mama moja ambaye alikuwa mama kiongozi wetu. Sasa akapangawa, akaombewa siku ya kwanza kutoka asubuhi mpaka jioni saa 10 hivi. Saa 10 aliamka akalala. Watu akaamua kulala. Watu wakafikiria pepo ameondoka. Kalala. Kalala, akaamka saa 12. Akiamka saa 12, kawaida yake alikuwa anafanya vituko ambavyo si vya kawaida. Alikuwa anaruka, anashika hii nini, hii mbao hii, anaweka miguu pale na ananing'inia kama popo. Mama kabisa ananing'inia kama popo, anaanza kufanya hivi. Sasa itabidi mng'ang'ane, watu wengine wapande juu, wamkamate, wamshushe, wale wako huku wamshike. Lakini ilikuwa hatari sana. Na vile alikuwa anapanda pale, huwezi jua, alikuwa anajirusha tu chwa, anaweka miguu chwa, ananing'inia. Sasa mnapiga usiku wote, mnang'ang'ana naye usiku wote, asubuhi ikifika saa 10 the following day, saa 10 analala. No, anaamka, anajifanya pepo ametoka, anasema ha, nimechoka. Anapewa chakula, anakula, analala. Kafanya hiyo Monday, Tuesday, Wednesday. Mimi nilifika pale Wednesday. Kapika Wednesday jioni, ikatokea vile vile. Tukapika Thursday jioni, ikatokea vile vile. Sasa wakati imetokea hivyo, sasa lakini hii usingizi inakujaga saa 10 ni usingizi gani? Wewe ni nani unayelala? Bwana, wacha kunisumbua. Mimi wanga sina shida. Wale wengine wanaendaga, mimi nabaki hapa. Mimi sina shida. Mimi sisumbui kabisa. Unabaki kufanya nini? Ili ikifika saa 12 niwafungulie mlango waingie. Kwa hivyo kuna kapepo kanabaki, akana wasiwasi, akasumbui, lakini kazi yake ni kufungua mlango ili kushambuliwe, ili ukose kazi, ili upigwe mangumi. Kapepo fulani kanafungua mlango. Amen. Sasa tulipokagundua tukakaambia na wewe hura, alipohura mama akamzima mpaka wa leo. Lakini nikwambie kitu. Sasa usipogundua hapo kapepo katabaki hapo, katafungua mlango. Sasa leo nataka tulenge kako wapi? Kuna kwingine akataki ati uwekelewe mkono na mchungaji. Kanataka tu ugundue ya kwamba hapa sio mimi, ni kapepo kanafanyanga haya. Ukigundua hivyo utakapiga na katatoweka, kataondoka. Lakini kakiwepo pale katajaribu kuzuia mafanikio yako, katazuia njia zako zote na katakutesa sana. Kwa hivyo njia moja ambayo shetani anatumia kumpangaa mtu ama kummiliki mtu ni kukaa ndani ya mtu. Anakaa ndani ya mtu. Hebu kwanza tusome katika kile kitabu cha Marko. Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza ule mstari wa 21 mpaka 25. Nataka nikuonyeshe vile shetani akiingia ndani ya mtu anachokifanya. Shetani akiingia ndani ya mtu anafanya nini? Marko sura ya kwanza 21 to 25.
Nasoma kwa jina la Yesu. Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini wewe? Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza umekuja kutuangamiza na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Amen. Sasa hapa tunaona Mtu Yesu ameingia katika sinagogi. Kwa lugha nyingine, Yesu ameingia kanisani, akaanza kufundisha na akafundisha kwa njia tofauti kuliko vile wale wengine walikuwa wanafundisha. Akafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Alipofundisha kama mtu mwenye mamlaka, kuna jamaa alikuwa ametulia tu kanisani, wanamuona anga pale ni mshirika wao, anatoanga zaka, anatoanga fungu la kumi, ako vizuri kanisani, ni kiongozi kanisani. Lakini wakashangaa, anaanza kuongea maneno isiyo ya kawaida. Anamuuliza, nina nini na wewe mwana wa Mungu? Umekuja kutuangamiza kabla ya siku zetu? Ametulia kanisani, pepo ametulia pale. Lakini sasa pamoja na kutulia, mtu ametulia pale anakaa kama ako sawa, kapepo kako ndani, kapepo kako ndani, kapepo kako ndani. Ndani ya huyo mtu kuna vitu fulani fulani kanamfanya asifanye, kanazuia asifanye. Jambo la kwanza, kanamzuia neno la Mungu lisiingie ndani yake. Najua kuna watu walio kanisani na kabisa kabisa wanasema majeshi majeshi, lakini hawabadiliki kabisa. Hata ufanye nini hawabadiliki. Sasa mtu ni huyu, lakini zile tabia za duniani zipo ndani yake. Yaani mtu amekuwa hapa tangu tuanze miaka 15 iliyopita anasema majeshi majeshi, lakini bado zile tabia zipo. Ako kanisani kabisa, ni kiongozi, lakini tabia zingine za duniani kabisa zipo ndani yake. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kapepo kanakaa na ajui. Kama zamani alikuwa na mama kabisa, alikuwa anapiga mzee wake teke zamani. Baada ya kuingia kanisani hata leo anasema majeshi majeshi, lakini anampiga teke. Teke, mzee anapigwa teke pa. Sasa mama, si umetoka kanisani leo? Utanikoma wewe mzee, koma kabisa. Kwa sababu gani? Kuna kapepo kalio ndani, kanaokaa ndani. Nataka uanze kujichunguza. Upo kanisani, lakini huenda ikawa kuna kapepo kanaokaa pale ambako kanazuia usibadilike. Zile tabia za zamani zimekaa ndani yako. Nini kinachosababisha? Umeomba, at least umeomba, unaomba mpaka unalia machozi. Baada ya kuomba tabia ni zile zile. Tatizo liko wapi? Shida iko wapi? Sasa tunaona jamaa ametulia kanisani, ametulia ndani ya nyumba ya Bwana, ametulia ndani ya nyumba ya Bwana. Yesu anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Alipofundisha, alipoanza kufundisha, kukatokea jambo. Pepo akaanza kulipuka, akaanza kulalamika, nina nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kunitesa kabla ya siku yangu, nami nimekuja kukutesa leo, na lazima utoke umwachie huyo mtu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna pepo anaokuja anatulia ndani ya mtu na kuanza kuleta tabia mbalimbali. Anakuja anakaa, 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 anaanza kudhibiti mtu akili yake isiwaze. Yaani pepo akikaa ndani ya mtu anaanza kudhibiti akili yake isiwaze mambo ya mafanikio, asifanye mambo ya mafanikio, anaanza kudhibitiwa na kumilikiwa, aanze safari yake iwezi ikaendelea. Kuna kapepo kanaweza tulia mahali kakasababisha kabisa, yaani kanisa lisiendelee, kanisa lisikue, kwa sababu kuna kapepo kametulia pale. Kapepo kameshikilia kabisa, yani kabisa. Nakumbuka siku moja tulienda kuhubiri crusade. Tukafika mahali tukawasha vyombo vizuri tu, vikaanza vizuri, vikaanza kuimba kidogo, tukaanza kuimba kidogo. Wakati waimbaji walipanda kwa jukwaa, wakasema yu mwema Bwana, vyombo vikanyamaza ta. Sasa wafundi wakaangalia, wanafunganisha, wanashikanisha, pia 1 hour hakuna kitu kinaendelea. Nikagundua hapa sio jambo la kawaida.
Wanajaribu kuangalia, wanaona kwenye generator moto unatoka unaingia kwa amp, lakini kutoka kwa amp kwenda kwa mic kuna tatizo. Nikaenda nikashika ile speaker, nikasema kwa jina la Yesu na kuapisha, anza kuongea kwa jina la Yesu. Nikasikia kimya, nikashika mic, nikashika zote, nikasema kwa jina la Yesu nawaapisha kwa jina la Yesu, achia. Nikasikia tu, nikaanza kuongea tena. Kumbe kapepo kamekuja kakishika mic. Sasa sauti inatoka inaingia kwa kila kitu, lakini mic zimeshikwa zisiongee. Nilipoapisha kapepo kakaondoka, mambo yakakaa vizuri. Kuna kapepo kanaweza kakaingia kakashikilia mambo yakawa yaendi. Kuna kapepo kanaweza kakakaa kanisani, kanisa ikawa iendi. Kwa mfano ukisoma kwenye kile kitabu cha Jona sura ya kwanza, Jona sura ya kwanza, nataka uone kuna kitu kametokea katika safari ikawa haiendi. Sura ya kwanza mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4, Jona. Kama umepata pale, Sheba, naomba utusomee.
Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Hebu uone. Sasa hapa kumekuwa na tatizo. Tatizo, watu wanaona bahari imechafuka, kuna upepo, kuna tufani. Watu wanaona tufani. Mabaharia wote wakiangalia wanaona tufani. Meli iko inayumbayumba. Kwa hivyo wanafikiria tatizo ni tufani, kumbe tatizo sio tufani. Tatizo ni kamtu kalioko ndani ya merikebu, yaani kako pale ndani ya chombo, kako huko ndani. Na Biblia inasema kalikuwa kamechuka, alikuwa ameshuka mpaka sehemu ya chini na huko akajilaza. Sasa wanang'ang'ana mambo yaende, lakini hayaendi. Kwa sababu gani? Kuna kamtu. Hebu sema kuna kamtu kamejilaza.
Kuna kamtu amejilaza,
Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana.
Kuna mambo yako hayaendi, si kwamba yanazuiwa na vitu vingine. Kuna kapepo kamejilaza na hapo ndani. Huenda ikawa kamejilaza ndani yako, kamejilaza kama rafiki, lakini kapepo kapo. Hebu sema kapepo kapo.
Kapepo kapo,
Unajaribu biashara, unaona haiendi kabisa. Ilikuwa inaenda zamani, lakini leo haiendi. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kapepo kapo.
kapepo yu.
Leo tunataka tukafuatilie.
Yes.
Nataka tukafuatilie. Sasa kwa hivyo tabia ya kapepo kakaa ndani ya mtu, kakae kama kizuizi, kakae ndani ya mtu, kamdhibiti, kamshikilie, kanasababisha mambo yasiende. Kanasababisha mambo yasiende. Unaanza kupata visababu. Kwa hivyo ni kwamba kanaweza kuwa ndani kakafanya mambo yasiende. Kakakaa pale ndani, mambo yakawa ni ngumu sana kuendelea kwa sababu ya kapepo kalio ndani. Leo lazima tukakumbue, kwa sababu tunamtegemea Bwana, na tukimtegemea Bwana mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo mtu anaweza tuma pepo ama kajini ama jini au joka au mizimu yakae ndani ya mtu ya kudhibiti usiendelee katika mambo yako. Yadhibiti biashara yako isiende kabisa. Unang'ang'ana, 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 unajikuta hauzi. Kuna mwanangu mmoja kanisani anauza mitura, anachoma mitura mahali. Sasa juzi alienda pale akakuta pamemwagwa vitu, akaviangalia akavipuuza, akaanza biashara yake. Amechoma motura kutoka Anaanza saa 9, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1, saa 2, ameuza 20 bob. Naye kwa kawaida siku moja anauzanga around 4000, 4 plus. Lakini mpaka saa 2 ameuza 20 bob. Akaona hapana, akaniandikia message, baba, hapa kumeharibika. Kutoka saa 9 niko na 20 bob only. Nikamuuliza, nikampigia simu, nikamuuliza kuna nini? Niambia sielewi, watu wanapita tu ni kama waone ninachokifanya. Nikamuuliza kwa nini? Unajua nilipokuja hapa nilikuta pamepakwa vitu kama mafuta mafuta kama ndamu ndamu hivi, na mimi sikujua. Nikamwambia kwa jina la Yesu na apite huyo pepo, atoke kwa jina la Yesu. Pepo akatoweka. Immediately customers wakaanza kuja. By saa 3:30 akauza 3,800. Lakini kapepo kameketi pale, kalikuwa kameketi pale, yani kamefunika ile pichura isionekane na mtu, mtu anapita tu. Hata wengine walikuwa wamepita wakaanza kurudi kununua. Akauza 3080. Akaniambia, pastor, nimeshangaa. Yaani ndani hapa nimeshangaa. Kwa kweli kulikuwa na kapepo kalikuwa kamefunika. Kwa hivyo leo na sisi nataka tuangalie hapo kapepo kanaofunika, kanaokufunika. Unaweza fikiria ni kawaida tu. Lakini unaonaga wewe ni bibi mzuri tu. Unakutana na mandugu, hakuna ndugu anayeongea kitu. Hakuna ndugu anayeongea kitu mpaka unasema sasa itabidi niache kanisa, niende kwanza duniani, niolewe alafu nirudi kanisani. No, usirogwe. Ni kapepo tu kanafunika. Anza kushughulikia. Aidha kanaweza funika kakiwa nje ama kakiwa ndani yako. Na leo nataka tushughulikie kalio ndani. Nataka tushughulikie kapepo kalio ndani. Kwa hivyo hapo ambapo kanaweza kakadhibiti, kakakudhibiti usifanikiwe, kakadhibiti pia akili yako. Kila ukiwaza kufanya jambo unajipata ni kama hutaki kuwaza hivyo, kanadhibiti akili. Usiwaze kitu kizuri, unakuwaza lakini itakuwa ngumu kufanya, unaacha. Itakuwa ngumu, sina pesa, unaacha. Unawaza kitu na unaacha. Nataka tukadhibiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo nataka ugundue ya kwamba pepo anaweza kukaa ndani yako akamiliki akili, akamiliki moyo wako pasipo wewe kujua ama kutambua ya kwamba kuna pepo. Unaona tu hali fulani, unafikiri ni hiyo hali, kumbe sio kabisa. Katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 32. Mathayo sura ya 9 mstari wa 32. Nataka uone, unaona hali fulani, unafikiria hii ndio hali tu, kumbe sio kabisa. Kilichopo ni kitu kingine tofauti. Soma huo mstari kama
Soma kwa jina la Yesu, Mathayo 9:32. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo.
walimletea mtu bubu. Bubu. Wanaona mtu ni bubu, lakini kumbe sio bubu. Tatizo sio bubu, tatizo ni pepo aliye ndani ya yule mtu. Tatizo sio kukosa hela, ni pepo aliyo ndani ya huyo mtu. Unajua, yani anaweka hali fulani. Juzi, siku gani hivi? Mama mmoja alikuwa anatafuta sana kwa simu, ananiambia pastor, nataka nikuone. Sasa kuna shida gani? Nataka nikuone. Na najaribu kumuuliza unione siku gani? Nampa programu zangu, akaniambia pastor, hiyo masaa nitakuwa kasi. Sasa namuuliza nifanyeje? Mpaka siku moja akanipigia simu, akaniambia pastor, tafadhali hata kama kanisani ni saa ngapi ningojee nakuja. Nikamsubiri kanisani mpaka saa 2 akafika. Natoka kasi. Nikamwambia pastor, niko na shida. Shida gani? Akaniambia mimi ninafanya kazi, ninalipwa mshahara, lakini ile mshahara hainisaidii kamwe. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu nikipokea mshahara wangu ninalipa deni, alafu naanza kukopa tena.
Kwa hivyo siku zote nimedaiwa, na hata nikilipa ndeni mwisho wa mwezi iwezi kaisha. Nikamuuliza ukweli, nikafuatilia, nikakuta ukweli ako na ndeni. Lakini nikamuuliza sasa, hii deni umekaa nayo muda gani? Mimi ni mwaka wa 3. Uko na mpango gani wa kumaliza ile deni? Kaniambia pastor, hata nimechanganyikiwa kabisa, sijui nifanye nini. Kwa sababu gani? Yaani alikopa pesa mahali. Ni mzee wake alikopa pesa mahali, akakopa pesa kwa rafiki ya huyu mama. Akakopa, wakanunua vitu vya nyumba. Baadaye mzee kipindi hicho alikuwa anafanya kazi, akakataa kulipa. Alipokataa kulipa, wale watu wakaanza kumdai mama. Baadaye mzee akatoroka, hata akatoka Kenya akaenda nchi za nje. Ameenda nje na alipi ile deni. Mama sasa akaanza kulipa ile deni. Sasa anachokifanya ni kwamba anachukua mshahara, analipa wote wote kabisa, anabakisha kama 10,000 hajalipa. Alafu anakopa mahali pengine pesa kidogo ya chakula, ananunua chakula na analipa nyumba. Akichukua mshahara tena analipa pale amekopa hizi ndogo, alafu anakopa tena. Akaendelea hivyo, ikawa sasa ni mzunguko tu wa madeni. So nikamwangalia, nikamwambia basi kwanza wacha nikuombee kabla sijafanya lolote lile. Nikampandika mkono, piga mkono, akaruka juu, akasema mimi ni pepo wa madeni, tumemkamata, tumemshikilia, asiwahi jisaidia. Yeye analaumu mzee wake kwamba alikopa deni na akamwachia, kumbe sio mzee, yaani kapepo kalikopa na kakamdhibiti huyu asiweze kujisaidia, yaani siku zote kana mdhibiti. Nikapiga kale kapepo, nikaambia kwa jina la Yesu mwachie huyu. Akamwachia. Alipomwachia nikamwambia siku moja kabla ya kupokea mshahara njoo. Akaenda akakuja hiyo siku moja kabla ya mshahara kupokea mshahara. Nikaita rafiki yangu nikamwambia nunulia huyo mama bando ya unga apeleke nyumbani. Akanunua bando ya unga akapeleka nyumbani. Nikamwambia kuanzia leo usikope shilingi ya mtu hata kidogo, usikope. Chukua mshahara, lipa madeni. Hapa lipa kiasi hiki, hapa lipa kiasi hiki. Lipa nyumba, bakisha 4,000. Hizo 4,000 nunua mboga throughout mwezi mzima. Usifanye kingine. Ukikosa mboga, pika ugali, weka chumvi, kula na mtoto wako mlale. Akasonga mbele, akasukuma na hiyo bado, mwezi ukaisha, hajaimaliza. Akalipa vile, mambo yakawa vizuri. Saa hii ninavyoongea, ile ndeni imemsumbua miaka 3, amebakisha 4,000 ambayo anakuja kumaliza mwisho wa mwezi huu, awe free from there.
Amen.
Shida ilikuwa tu ni kapepo kamemkalia tu, kamdhibiti. Kapepo kamdhibiti tu, hata akili isiwaze afanye nini. Yaani mpaka akili zake asiwaze afanye nini ili atoke kwenye ile hali. Kwa hivyo kapepo kakikukalia pale, unaanza kulaumu vitu vingine. Huyu mzee walikuwa analaumu ububu, wanasema mtoto wao ni bubu. Kumbe sio bubu, kilicho ndani ni kapepo kaububu tu kameleta kamekamata ulimi. Kakiapishwa toka kwa jina la Yesu, pepo ataondoka, ulimi utakuwa sawa, ataanza kuongea.
Achia huyu. Amen.
Na mimi nataka nikusaidie leo. Hiyo tatizo unaoliona kama tatizo kwako sio tatizo tena, ni kapepo kanaokaa pale kakudhibiti, kakukalie, kakutese.
Yes. Yes.
Kakiondoka utakuwa sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikuonyeshe dalili za mtu aliye na pepo sasa, ili ujue ya kwamba pepo anaweza kukaa ndani ya mtu bila huyo mtu kujua. Kuna dalili za mtu aliye na kapepo. Sasa hapo ndipo unajichunguza, hapo ndipo unajitambua wewe ni mtu aina gani? Ni mtu aina gani? Hapa sasa ndipo penyewe. Najua, I know, ninajua very well ya kwamba leo natembelea eneo sio salama sana. Na mimi nataka nitembelee hapo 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 mpaka kila kitu kieleweke. Sasa Kuna dalili za mtu aliye na pepo ndani yake ama pepo anayokaa ndani yake. Dalili ya kwanza ni kwamba huyo mtu anakuwa mwepesi kwa kukata tamaa. Anakata tamaa haraka haraka. Kwa hivyo shetani akikaa ndani ya mtu, yanamfanya huyo mtu awe mtu wa kukata tamaa kwa haraka. Kwa mfano, alikuwa anaenda kwa kampuni kungojea kazi ama kutafuta kazi. Anaenda siku ya kwanza, watu wanachukuliwa na kosa. Anaenda siku ya pili, anakaa kazi, ikifika saa 3 anasema hata huyo muhindi leo atachukua watu, anaondoka anaenda nyumbani. Akiondoka tu watu wanachukuliwa. Sema hata mimi sina bahati, kwa hivyo sitaenda kutafuta hiyo kazi tena. Anaacha. Amekatishwa tamaa, sio kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka, lakini kapepo kalio ndani yake kanamwambia kata tamaa. Unakaa kwa ndoa siku mbili, unaona mzee anaendelea kulewa na kufanya mambo fulani fulani, unasema namwacha. Namwacha. Okay, usiache kwanza, pigana kwanza, omba. Huyu mtu ni shetani, hata sitaki kuomba. Sasa wewe unaondoka, una watoto watatu. Kama huyu mtu ni shetani na mtoto ni wake wote, si wao watoto pia ni mashetani? Kwa hivyo umeacha shetani moja, umeondoka na shetani tatu.
Kaenda na zingine nyumbani.
Unaenda na shetani tatu. Sasa iko hivi, badala ya kukata tamaa, lazima uwe mtu wa kupigana. Yaani ni kapepo kamekaa ndani yako, kakamfanya mzee wako asiache pombe, akusumbue sumbue ili ukate tamaa, uondoke, ukateseke, ukae peke yako. Yaani shetani anataka ukae peke yako. Kapepo kamekaa tu pale. Hiyo roho ya kukata tamaa. Ukiona mtu anayekata tamaa kwa haraka, anakata tamaa. Hata hiyo kanisani nimeenda, nimeomba nipate kazi, siku tatu pastor ameomba, sioni, mimi napiga hapo sikai, naenda kwingine. Unakata tamaa, unaenda kwingine. Utaendelea kuhangaika tu, lakini ni kapepo kanao kutulia ndani yako kakufanya uwe mtu wa kukata tamaa. Yaani kanakufanya uwe mtu wa kukata tamaa. Leo lazima tushughulikie hiyo pepo ya kukata tamaa mpaka iondoke, ikuachie. Ukiona dalili ya kama wewe ni mtu wa kukata tamaa kwa haraka, unajaribu kumfuatilia mtu alihubiriwa akaokoka, alafu hataki kuja kanisani, alafu nakwambia Charles, hebu fuatilia huyo mtu. Unafuatilia siku ya kwanza akuji, siku ya pili ndugu nitakuja Jumapili nitakuwepo, anakosa kuja. Unaenda siku ya tatu, wewe wacha tu, nitakuja, yani ni mimi nitakuja, nitakuwepo, hata usinisumbue sasa, nisipigie simu Jumapili yake. Sasa akae huyo ni wa shetani, sitamfuatilia tena. Ujue ni kapepo kakufanya ukate tamaa, usisaidie watu waende mbinguni.
Amekaa kwako. Amen.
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 Kama kuna kitu kimoja nimeamua siku zote ni kwamba mimi sikati tamaa.
Amen.
Nikwambie kitu, nikiona mtu hataki kuja kanisani ni Jumapili kabisa hataki kuja, ninaachana naye siku ya Jumapili, ninamwalika kanisani siku ya Jumatano asubuhi tena, wakati hakuna ibada. Hebu kuja Jumatano, sina kazi, sina nafasi, niko kazini. Una nafasi siku gani? Jumamosi. Jumamosi tukutane saa 6. Anakuja. Anakuja saa 6, sina shida naye kwa sababu ati nitamwombea hiyo Jumamosi, nitamwombea, nitamfundisha maneno machache. Yaani kuna mtu unaangalia, hata ukimwambia na kufundisha haelewi unamfundisha nini. Kwa hivyo naacha mambo ya kufundisha, unasoma tu andiko moja katika kitabu cha msingi wa kiroho, alafu unakuja unaketi na yeye unamsomea ile andiko, aliyepotea ameonekana. Unamwelezea hilo andiko, unamwombea, anaenda nyumbani. Unangojea ile siku nyingine anakuja, unamwambia kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ilivyo, Bwana ametupa dhambi zetu mbali nasi. Unamsomea ile andiko, unamwombea na unamwacha anaenda nyumbani. Hiyo siku nyingine utamwalika kanisani, atakuja kwa haraka. Kwa hivyo ukiruhusu ka shetani kakae ndani yako, ukate tamaa, useme huyu mtu nikimfuatilia, utakaa pale, utazaa, utakuwa tasa ambayo uzai.
Lakini nataka watu wanaozaa, kwa sababu hapa duniani tumewekwa hapa tufundishe watu, tulete watu kwa ufalme wa Mungu. Ukianza kukata tamaa utashindwa. Lakini kwa sababu kuna kapepo kanakaa ndani ya mtu, kanamwambia wewe kata tamaa hapo hapo ufui ndafu. Hapo ufui ndafu. Sasa hapa ambapo ufui ndafu ndipo penyewe. Hapo tunang'ang'ana mpaka kieleweke. Kwa hivyo dalili ya kwanza ni kwamba mtu huyo anakuwa na tabia ya kukata tamaa kwa haraka sana. Kuna hiyo tabia ya kukata tamaa kwa haraka sana. Unapoanza kufanya biashara, naweza anzisha biashara, ukapiga siku mbili tatu, ukaona ile biashara haiendi. Ukasema mimi siku hizo nifanye hii biashara kwanza, naifunga, naenda kuanza nyingine. Sio kwamba unatakiwa kuifunga, unatakiwa upigane. Majeshi, majeshi.
Majeshi
Unatakiwa upigane. Yaani uhakikishe kwamba umeiombea, umesimama na Mungu, umeiombea mpaka ijulikane kwamba hakuna pepo, yaani hakuna kizuizi mbele yako. Lakini ukipiga hatua kwa haraka, useme hii biashara iendi kwa sababu nimepata hasara siku moja, basi utashindwa. Kapepo kana kufanya ushindwe. Lakini dalili ya pili ni uoga na hofu. Mtu anajawa na uoga kiwango ya kwamba yani chochote anachofanya anaona anafeli, anaogopa atafeli, atashindwa, ataibika. Yani unakuwa na hofu nyingi sana, hofu isiyo ya kawaida. Kwenye kile kitabu cha, angalia hiyo simu bwana. Kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy chapter number 1 na ule mstari wa 7. Ni kwamba nataka ugundue ya kwamba ukiwa na hofu sio mpango wa Mungu au sio mapenzi ya Mungu ujawe na hofu. Ukiwa na hofu ujue ya kwamba hapo sio mpango wa Mungu. Ya soma.
Tasoma kwa jina la Yesu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Mungu hakutupa roho ya uoga. Kwa hivyo kuna roho kabisa ya uoga inayoweza kaa ndani ya mtu. Unashtuka tu uko peke yako hivi, unashtuka, unaanza kuhisi ya kwamba kuna mabaya yatakupata, ama unashtuka usiku unaanza kuogopa nyumbani mahali umelala, unakuwa na hofu kabisa, ni kapepo kako pale. Lakini kuna mtu tu anahofia maisha. Mimi naona ninaweza nikakufa muda wowote. Unaanza kuhofu, mimi naona naweza hiyo hofu hiyo roho hiyo sio ya binadamu, ni pepo anaokaa ndani ya mtu. Anapanda hofu ndani ya mtu ili huyo mtu asifanye kitu na asifanikiwe. Lakini Mungu hakutupa roho ya hofu, bali ni roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Yaani tumepewa roho ya ushujaa. Sisi ni shujaa, lakini sio waoga.
Amen.
Sisi ni mashujaa. Kwa hivyo hiyo roho sio ya kibinadamu kabisa. Lakini pepo akikaa ndani ya mtu anapanda hiyo hofu, anapanda, unakuwa na hofu kabisa. Wewe uko sawa, tuko kanisani, lakini kuna kahofu fulani, kuna kahofu. Unakaa kanisani lakini unakata tamaa kwa haraka sana, unakata tamaa. Hebu nikwambie kitu kimoja. Wakristo wangeamua kufanya kazi kama vile shetani anafanya, tungekuwa mbali sana. Peter, umefanya mikesha, umempiga shetani, umemkemea, umemkanyaga.
Amen.
Kama shetani angekuwa kukata tamaa, angekuwa alikukimbia kitambo, hawezi taka kwako jamii. Kweli si kweli? Yaani tumempiga kweli. Nilikuwa naambia watu wengine jana, I'm telling you, kama shetani angekuwa mtu akusikia, mimi angenikoma. Yaani saa hii ningelala starehe, nipumzike, niseme kwa kweli shetani nimemshinda.
Kwa sababu kama ni mifungo ya kumpiga, nimefunga peke yangu, yani bila hata mtu mwingine, nimefunga, nimempiga shetani, nikahakikisha nimemshinda na nimetoka kule.
Miliki.
Lakini kwambie, nikidanganyika leo niseme nishamshinda,
Lala.
yaani ipo atanipiga mimi sipo, atanidhibiti haraka sana. Kama ni mfungo, yaani nimewahi jifungia kwa nyumba wakati fulani, nikakaa pale ndani peke yangu 14 days bila maji. Nasemanga 14 days siwezi maliza bila maji. Mimi nilimaliza 14 bila maji, hata siku moja, bila water kabisa, 14 days. Nikatoka pale nikiwa hoi. Na naangalia mtu hivi namuona kama amekanyaga hapa juu. Kabisa sioni. Nimewahi piga 14 days, nikapiga na zingine 40 na zingine 40. At least nikakunywa maji na kauji ili nione huyo shetani amekoma. Lakini nikishatoka kule huyo huyo ananifuata. Sasa issue ni moja, ni kujua ya kwamba yeye akati tamaa. Wewe unakata tamaa uwe nani? Wewe unakata tamaa kama nani? Sasa pigana uweze kumshinda, uweze kumdhibiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa ni kusonga mbele bila kuogopa. Hapa ni kusonga mbele, roho ya hofu ikutoke, usonge mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona dalili yoyote ya kushindwa, unafaa ujasiri, unasema mimi nimepewa roho ya nguvu, mimi sishindwi. Amen.
Amen.
Leo najua mahali natembelea na kitaeleweka, kwa sababu baada ya hapa, baada ya leo hii hapa kuna mtu anakuwa tofauti kabisa.
Hey. Amen.
Sio mtu tu, ili kanisa litakuwa la tofauti kabisa.
Yes.
Na baada ya miezi michache tutajaza viti kule nyuma kwa jina la Yesu, kwa sababu watu watakuja.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Tunataka tumuone Mungu kwa njia isiyo ya kawaida hapa. Na hii habari ikisikika, yeyote atakayesikia anakuja hapa.
Yes.
Amen. Kwa sababu vile vitu vimekuzuia usifanikiwe vinaondoka leo. Utaanza kufanikiwa kwa njia isiyo ya kawaida. Watu watakuona, hawatahitaji mtu wa kuwahubiria, watakuona kwa macho yao, wakuja kukufuata, wakuuliza tunataka kuona Mungu wako, wakuambia nataka kuona wewe Mungu wako, kwa sababu nataka tuondoe tupepo tote tunazotudhibiti, tunazoshindana nasi.
Yes.
Dalili ya tatu ya mtu anayekuwa na kapepo ni ile dalili ya kuonekana kama umekufa. Yaani dalili, pepo anakuwa ndani ya mtu, huyo mtu anaonekana kama amekufa. Mtu anaweza kuwa ni mtu lakini anakaa kama amekufa kabisa, yani hayupo. Lakini kinachomfanya akae kama yupo kapepo kalio ndani yake. Sasa hapa kuna level kadha wa kadha za mtu anayekaa kama amekufa. Kuna mtu unaweza kumuona tu ako sawa, uko na yeye, lakini mambo yake anayafanya kwa njia ya mtu asiyekuwepo, yaani kama mtu ambaye hayupo, kama mtu ambaye yaani hakuna kitu anachokifanya kikafaa. Kwa hivyo anashindwa huyu mtu ni aina gani. Lakini kuna wakati mwingine kapepo kanaweza kukaa ndani ya mtu akaonekana kabisa kabisa amekufa, apumui, aongei, aamuki, atembei, amelala tu, yani unaona kama amekufa. Kama juzi nimepigiwa simu saa 8 usiku, mama akaniambia mtoto wangu ameshtuka na ni kama hayupo. Nikamwambia hebu nimwombee. Nikamwombea kwa simu, akaniambia amki, bea tulia. Akatulia mpaka asubuhi. Nikawapigia simu, akaniambia hapa hali ni ile ile. Nikamwambia mleteni kanisani. Kwa pastor, huyo mtoto hayupo. Huyo mtoto hayupo. Nikamwambia mleteni kanisani.
Kijana wa miaka 5 hivi. Wakambeba wakamleta kanisani. Mwangalia hivi. Hakika hapa hata kama anapumua unasikia kajoto huku kwa mbali tu. Unaweka mkono hapa, hata hakuna jinsi kabisa kama huyu mtoto anapumua. Nikamwambia okay. Nikaangalia mama na baba, nikamwambia subirini pale nje. Tukatoka nje. Nikaanza kuomba. Nikaanza kunena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha. Nikanena kwa lugha karibia 40 minutes hivi. Nikamwambia pepo, ewe unayemshikilia mtoto, achia kwa jina la Yesu. Kasikia mtoto anapiga chafya cha. Nikaendelea tena, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikamwambia achia. Mtoto akafungua macho. Nikamwambia amka, akaamka. Nikamuita, akaitika. Nikamwambia waite wazazi pale nje. Akatoka akaita wazazi. Wakashanganyikiwa. Lakini kwamba nikapepo kalikuwa kamemshikilia tu aonekane kama amekufa. Sasa hii ni dalili ya pale mashetani yanayotaka kuchukua mtu, anataka kuchukua msukule. Nyinyi muaminishe kwamba huyu mtu amekufa, lakini si ati kwamba amekufa, ni kapepo tu kamemkalia, kapepo kamemkalia pale. Kamemkalia pale. Na leo kuna mzee nataka tumuite, ako mbali, lakini nataka tumuite mzee kabisa ambaye anaonewa na shetani. Kuna pepo kanatoka, alafu kanakuja kanamkalia, anaonekana kama amekufa. Nimeona nilikuwepo, nilienda kumwombea jana, juzi, nikamrudisha akakaa vizuri. Lakini usiku wa kuamkia leo ametembelewa na katoto, ameona katoto kadogo kameingia kwa nyumba kakamnyonya. Alipomnyonya tu, mzee kabisa, lakini katoto kakanyonya. Kalipomnyonya akaanza kukufa tena. Mpaka saa hii nikiwa hapa niambiwa bado hajakaa vizuri. Lakini nataka tutume neno tukiwa hapa.
Hey.
Tutume neno huko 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 mbali.
Hey. Yes. Huko mahali wapo.
Tutume neno huko mbali ili tuondoe kale kapepo, mzee awe sawa. Na Jumapili nikija nitawaambia kwamba mzee ashakuwa sawa. Hii kwa sababu tuko kwenye sheria za Mungu za kuondoa hapo kapepo kanaokaa ndani ya mtu anaonekana kama amekufa. Anaonekana kama amekufa. Nataka tushughulikie hiyo issue. Ngoja nikwambie kitu. Wewe sio mtu wa kawaida kama unamjua Mungu.
Amen.
Yaani kama unamjua Mungu na unajua kwa kweli mimi namjua Mungu wa kweli, wewe sio wa kawaida.
Amen.
Usianze kujiweka kwenye viwango vya watu wa kawaida. Wewe una kitu ndani yako kisicho cha kawaida kabisa. Una kitu ndani yako ambacho ukikitumia kitabadilisha mambo. Unakuta mtu tu amelala, watu wamechanganyikiwa mfanye nini? Wewe unamuita, unasema kwa jina la Yesu na kuapisha, amka. Anaamka, anaamka, anaamka na anaanza kuwa sawa. Anaanza kuwa sawa. Anakuwa sawa kabisa. Nataka ufaye hiyo imani. Ufaye hiyo imani. Nataka tuite, kuna vitu vyako pia. Kuna biashara au ndoa au hali fulani ya kwako imeingia katika hiyo hali ya kuonekana kama imekufa. Inaonekana kama imekufa. Inaonekana kama imekufa kwa sababu kuna kapepo kameingia pale kakaonekana ili aanze kuonekana kwa staili hiyo. Nataka kuifufua leo kwa jina la Yesu. Tuirudishe tena kuwa hai kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo dalili ya tatu ni kule kuonekana kama mtu amekufa. Lakini tukasema ni kwamba ni pale ambapo shetani anataka achukue huyo mtu msukule na huyo mtu asiwepo tena. Na nikasema sio tu mtu, lakini hali fulani inaweza ikaonekana hivyo. Ikawa kila kitu unachokifanya kinaonekana kama kinakufa, kinaonekana kama kinasambaratika, kinaonekana kama akiendi. Hicho kitu ndicho nataka tukirudishe kwa jina la Yesu. Amen. Dalili ya nne ni kwamba huyo mtu hukosa makao maalum. Mtu hukosa makao maalum. Anakuwa mtu wa kutangatanga.
Wakati mwingine unaweza shangaa kwa ibada kama hapa, tukianza kushughulika na mashetani kwa staili hiyo, unaona mtu anakuwa atulii, mara kwa choo, mara anatoa mtoto, mara anaenda huku, mara anaenda huku, na ibada ikiisha tu anarudi. Sio amekosa makao maalum, anakuwa mtu wa kutangatanga. Lakini pia kuna watu unakutana nao, hana nyumbani kwao, anaishi mitaani, hana makao maalum, ni kwa sababu kuna kapepo kanaokaa ndani yake. Amen. Na kuna mapepo yanajuanga, yaani kapepo kanakaa ndani ya mtu na kanajua ile siku ya hatari ambayo huyo mtu anaweza akafunguliwa. Anaambiwa leo usiende kanisani, leo hiyo kanisani usiende.
Nakosa fare.
Lakini na mimi naamuru kuanzia leo, kama kunaye anayeteswa na mashetani, mahali alipo, aliyo mbali, aliyo karibu, mahali alipo leo, kwa mamlaka niliyopewa na mafuta ya Roho Mtakatifu, aachiliwe mahali alipo, afunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu lazima waokoke.
Yes.
Haya. Watu wa Mungu lazima waokoke.
Amen.
Jehanamu hakuendi yeyote ambaye ametusikiliza, anaenda mbinguni.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ninaamuru mashetani yaanze kuachia watu. Kwa hivyo unaona mtu anakosa makao maalum. Kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
Soma kwa jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Yes. Sasa unaona mtu ni mtu mzima, lakini anaishi ila makaburini au milimani. Anajikatakata kwa mawe akipiga makelele. Yaani hana makao maalum. Wamemdhibiti kule, wamemweka kule, wanamhangaisha. Kwa hivyo anakuwa ni mtu wa kuhangaika siku zote. Anakuwa ni mtu wa kuhangaika na kutangatanga, hana mahali pa kupumzika. Lakini sio yeye anayempeleka kule, ni yule pepo aliye ndani yake, yule pepo anayekaa ndani yake anamdhibiti. Dalili ya tano ni magonjwa au ububu au upofu. Magonjwa, ububu, upofu, utasa. Magonjwa, ububu, upofu, utasa na mambo kama hayo. Unaona mtu ni kipofu, lakini kumbe tatizo si upofu, ni pepo anayekaa ndani ya huyo mtu. Unapata mtu ni mgonjwa, lakini mtu si kwamba ni mgonjwa, si mgonjwa. Tatizo ni kwamba kuna kapepo kalio ndani, kanahitaji tu kakemewe, kaambiwe mtoke. Kalipomtoka, kakimtoka anaanza kuwa sawa. Amen. Pia juzi nikaletewa mwanamke ambaye wanasema kuna kansa. Ameletewa Na kansa, akakatwa titi moja likatolewa. Ile kansa ikatoka kwa titi ikaingia kwa kichwa. Akaambiwa anafanyiwa chemotherapy pale Kenyatta. Sasa akiwa anaendelea na hiyo chemotherapy, wakamleta kwangu. Mimi nikamwambia wewe huna kansa, na hali yake imekuwa mbaya zaidi, yaani hali iko mbaya zaidi mpaka imeparalyze mkono mmoja. Nikamwambia wewe hauna kansa, hauna magonjwa, hauna matatizo. Nikamwambia kwa jina la Yesu, na pisha pepo aliye ndani yake. Yaani kama kwa kweli alikuwa mgonjwa na mdhaifu mpaka ukamhurumia, lakini nilipomwambia na kuapisha, ile pepo ikapiga nduru. Yaani mtu anaonekana mdhaifu, akajirusha, akaangusha wanaume wenye nguvu, ikawa hawamwezi. Nikamwambia kwanza mwacheni. Nikamwacha, nikauliza mama, huyo ndiye mwanao? Mbona ako na nguvu kiasi hiki? Akaniambia mimi nashangaa hata akija hapa mimi nilikuwa nimemshika mkono. Yaani ameletwa akiwa ameshikwa mkono.
Hawezi.
Ameketishwa kwa kiti hivi, amekaa hivi, ukimwangalia kwa kweli, yaani ako na mashida. Apisha kwa jina la Yesu, anajirusha, yaani hawezi shikika. Baada ya kukemea pepo akamtoka, mama akawa sawa. Yaani msichana akawa sawa. Akawa sawa kabisa. Sasa nikamuuliza mtaendelea na chemotherapy au mnarudi nyumbani? Ya mimi narudi nyumbani. Elekeeni kwenu Mombasa. Issue ni moja. Issue ni moja. Yaani unaona hali ni ugonjwa, kumbe ni kapepo kabisa kanakaa pale.
Amemiliki mwili.
Kamemiliki, yani kamemiliki mtu ili kamdhibiti. Kuna vitu unaviona ndani yako sio vya kawaida. Ni ujue ya kwamba kuna kitu kanakumiliki. Sasa anza kusema na hapo kakitu. Kama mara kwa mara unaona mnagombana na mkeo. Mara kwa mara, yani mnagombana sana. Anza kuacha kuangalia madhaifu, huyu mke wangu ako na shida gani? Kwanza jichunguze wewe mwenyewe kama kuna kapepo kamekumiliki kanakoleta hiyo hali. Na wewe mke, kama unakosana mume wako kwa haraka sana, hebu jichunguze kama kuna kapepo kalio ndani yako kanaoleta haya mambo. Kwa sababu unaweza kufikiria hii hali, unaona kipofu kabisa amefungana macho, unafikiri kweli kipofu, kwa kumbe kabisa ni macho yamekamatiwa ndani, kuna kapepo. Sio upofu, ni kapepo kabisa. Ukikakemea kakitoka, utakuwa amani. Kwa hivyo hiyo hali unayoiona, ujue kwamba kuna kapepo kanaweza kaa ndani, kashughulikie, kataondoka na maisha yatakuwa sawa. Kwenye kile kitabu kitakatifu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 17, naomba tusome pale kwa haraka ili tuweze kupiga hatua.
Tasoma kwa jina la Yesu. Marko 9:17. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Ana pepo bubu, yaani ameletwa kwa sababu ako na ububu. Huo ububu sio ububu tu, lakini pepo aliyekaa ndani yake. Ukishughulikia huyo pepo utaona ametoweka. Kwa hivyo nataka leo tushughulikie kila pepo. Lakini zaidi, dalili nyingine ni kwamba shetani akikaa ndani ya mtu anaweza kuongea ndani ya mtu, anaongea akiwa ndani ya mtu. Kapepo kakikaa ndani ya mtu kanaweza kuongea. Kuna wakati ule kataongea huyo mtu akiwa amepangawa kabisa, lakini kuna wakati mwingine kataongea tu akiwa sober, lakini unaona tu kama unaongea na mtu, lakini sio yeye, ni kapepo tu kanamuongelesha, kanatumia kinywa chake kuongea, nageuza akili zake akuongeleshe mambo. Na ni vizuri uwe na macho na akili ya kugundua wakati pepo anaongea. Unajua Tunajua pepo anaongea wakati anasema mimi nimetumwa hapa na fulani, niacheni atakimbia. Unajua ni mapepo yanaongea. Kuna wakati mwingine kabisa yatakuangalia, yakuuliza wewe una nini? Wewe unajua nilisema. Sasa mimi nikakusema, ulimwambia John kwamba mimi niko hivi. Anayeongea sio yeye. Unajaribu kumuuliza, na wewe ni nani? Mimi ni Julius kabisa. Mimi ni Julius, lakini wewe unajua. Lakini pepo anaongea. Pepo anaongea. Bisu amekaa. Pepo anaongea ndani ya mtu. Kwa sababu anakaa ndani yake, anajua kujifanya uone ni mtu, lakini pepo anaongea kabisa. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 7, ule mstari wa 7, ule mstari wa 7, utaona pepo anaongea. Pepo kabisa anaongea. Hebu soma mstari wa 7.
Soma kwa jina la Yesu. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yaani wewe nina nini na wewe? Aliyekuwa anaongea ni nani? Yaani kinywa kilichokuwa kinaongea ni cha nani?
Ni mtu
Cha mtu. Unaangalia kabisa anayeongea ni mtu. Ni huyo Bwana anayekaa makaburini. Anakutana na Yesu na watu wanamjua ya kwamba ukipita njia ile ukikutana na yeye atakukamba. Kwa hivyo amekutana Yesu anamuuliza, niko na nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Niko na nini na wewe? Yaani neno, kwa nini unanitafuta? Mbona unanionea? Mbona unanitafuta tafuta? Wewe una nini? Ukisikia mtu akikwambia wewe unanitafuta tafuta, ujue ya kwamba huyo sio yeye anaongea.
sio yeye kuna.
Ukisikia akisema wewe unanichukia chukia, ujue sio yeye anaongea. Ujue sio yeye anaongea, ni kama mtu mwingine kanaongea ndani yake. Hello?
Hello.
Anaweza kukuambia vizuri tu, nina nini na wewe? Kwa nini wewe siku zote unanionea? Si kwamba anakuonea, ni kwamba ndani ya huyo mtu anayeongea hivyo sio yeye. Amen.
Amen.
Unajua mtu anaweza akakasirika, pastor, kwa nini anaongea haya maneno? Sio mimi. Hii vitu nilisoma kwa baba. Hii ni kitu ninanukuu kabisa kile baba amefundisha.
Amen.
Kabisa. Kabisa. Yaani na ni dalili kabisa, na mimi nakuta kweli ni kweli, hii nathibitisha ni kweli.
Amen.
Ya kwamba mtu anaweza akaongea na wewe kumbe kabisa sio.
Sio mtu.
Sasa tuingie kwa ule upepo mwingi ati chini. Ati mtu usawa wa mashetani katikati ya wanadamu. Unaona mtu ni mtu sasa kama tunayemjua kabisa huyu ni Charles, tunakaa na yeye. Charles tunamjua vizuri, tunakaa na yeye. Naishi na yeye kabisa, natembea na yeye. Lakini wakati mwingine anaongea, kumbe sio yeye anayeongea. Kuna kitu kalio ndani yake kanaongea. Kwa hivyo ukipata hayo maarifa, mtu akikuongelesha utaanza kuchunguza ni yeye anaongea ama sio yeye. Uanze kuchunguza ni yeye anayeongea ama ni mwingine anayemdhibiti, anayesababisha haya mambo. Ukiona hivyo, usianze kushughulika na mtu. Tunapigana na watu bure. Abi Josephine ameniongelelea, sio Josephine, ni kapepo kanaokaa ndani yake. Shughulika na hao kapepo. Hello? Shughulika na hao kapepo. Sikia akisema huyo mtu namchukia sana. Kwa kweli sijawahi kosea huyo mtu. Namchukia kwa nini? Pepo anaongea akiwa ndani ya mtu. Pepo anaongea akiwa ndani ya mtu. Kwa hivyo kapepo ndiko kanachukia. Kapepo ndiko kanaochukia. Kwa hivyo hapo kapepo unakashughulikia kwa jina la Yesu. Nataka nitoe dalili ya mwisho alafu nimalizie pale. Ni kwamba dalili ya mwisho ni kwamba pepo akiwa ndani ya mtu Anaweza akakufahamu vizuri na kufahamu vizuri, anakufahamu vizuri, anakufahamu vizuri. Katika kitabu kile, kitabu cha Marko sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka ule wa 25. 23 na ule wa 25.
Soma kwa jina la Yesu. Marko 1:23-5. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini wewe Yesu mwana wa Nazareti? Yesu wa Nazareti, je, umekuja kutuangamiza na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Hebu sikia, huyu mtu anaongea habari ya Yesu. Yesu ni mgeni kwa hilo sinagogi, hata watu wengine hawamjui. Lakini jamaa anatokea pale anamuuliza, una nini wewe Yesu mwana wa Nazareti? Umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu? Wanajua wakati wao, wanajua kuna siku watateswa. Lakini sasa wanasema wakati wao hujatimia. Alafu anamwambia, ninakutambua wewe unani? Yaani wewe ninakutambua unani wewe? Wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Katibu wa Bwana.
Nakutambua. Yesu akasema si wakati wangu wa kutambuliwa na mapepo, ni wakati wa kuwapiga. Saa zingine ukisikia mapepo yanaanza kutambua unasema
Piga.
ukianza kugusia wewe nakujua wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo anajua sio kwamba anajua, achana na hiyo ati wakutambua wasikutambue. Piga pepo aondoke zake. Yesu anamwambia funga kinywa, toka mwachie. Issue ni kwamba usianze kujisifu kwa sababu mapepo yanakutambua. Ni kwamba ni kawaida yao, yanaweza yakakufahamu vizuri. Yanaweza yakakufahamu vizuri. Na kwa sababu ya kukufahamu, yanaweza hata akasema mambo ya uongo kuhusu mtu. Kwa hivyo ukisikia mtu amekushushia mambo, ukisikia tu mtu, ukisikia rafiki yako alikuwa anakusema, anasema unajua Recho amefanya kwa hivi na hivi na hivi. Usianze kuhangaika na huyo mtu anayesema, sio mtu, ni kinywa kinatumika. Shughulika na yule anayetumia kinywa cha mtu.
Piga.
Usianze kuhangaika na mtu ati fulani fulani anani. Halo?
Halo.
Shughulika na anayetumia kinywa cha rehema. Halo?
Halo.
Unajua tukianza kushughulika na vinywa vya watu, tutaacha vita na binadamu. Hautapigana binadamu, napigana mapepo. Yaani naamua leo napigana na kinywa cha Julius. Si kuna mtu huyu aliyetumia kinywa chake huyo ndiye anashughulika naye. Kwa hiyo pepo hapa anaona, Yesu hapa anaona mtu anatumiwa, kinywa cha mtu kinatumiwa na pepo, anamwambia funga kinywa.
Umtoke.
Hicho kinywa kwanza kinachoongea fumba. Kuna watu wenye chuchuchuchu wengi sana, nafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ni kwamba unaanza kuona dalili za kukutesa mambo fulani fulani, kumbe ni kapepo kanaofanya hivyo. Unasikia mtu ameongea mambo mengi kukuhusu, ni pepo anaongea ndani yake ya kwamba hutafanikiwa. Anasema wewe, huyu mtu ni mgonjwa, huyu mtu ataolewa, huyu mtu atapata kazi, huyu mtu ako hivi na hivi na hivi. Fumba kinywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu mwambie wewe pepo unayeongea juu yangu, fumba kinywa kwa jina la Yesu.
Wewe pesa.
Kwa hivyo siku ya leo tunataka tutambue dalili yoyote ya kapepo ile kanaokaa ndani yako au ndani ya rafiki ambao kanaleta matatizo, ambao kanaleta hali fulani fulani. Umeziona zile dalili za mtu aliyekaliwa na pepo, hizo dalili hizo tunataka tushughulike hao mapepo, tuyapishe kwa jina la Yesu. Iwe ni dalili ndani yako ya kukata tamaa, iwe ni dalili ya magonjwa, iwe ni dalili ya tatizo fulani fulani ambalo unaliona ndani yako, tunalishughulikia kwanza, na popote pale hiyo dalili ipo, tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatutaruhusu. Sema kuanzia leo, sitaruhusu pepo yoyote anitawale kwa namna yoyote.
Kuanzia leo sitaruhusu
Ninamshughulikia huyo pepo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe pepo unayenitumia, unayekalia akili yangu ili niwe mtu wa kukata tamaa na kuapisha, kwa jina la Yesu niachie. Mimi sitakata tamaa, sitakata tamaa. Kwa damu ya Yesu ninafuatilia mapepo yanayoleta hofu ndani yangu, yanayoleta uoga ndani yangu. Enyi mapepo, na waapisha kwa jina la Yesu, ondoa uoga wako. Imeandikwa, hatutapewa roho wa uoga, bali roho wa nguvu. Ninapokea leo kwa jina la Yesu roho wa nguvu. Naondoa uoga, naondoa uoga, kuogopa mauti, kuogopa mateso, kuogopa hasara. Ninakataa hofu, ninaikataa leo. Ewe pepo wa hofu, na kushinda kwa damu ya Yesu, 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 na kushinda kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe pepo unayetumia vinywa vya watu kunisema, unayetumia kinywa changu kusema watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuapisha, na kuapisha kwa damu ya mwana kondoo. Teketea sasa, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto wa Mungu. Hebu simama kwa miguu yako, anza kuteketeza. Teketea kwa moto wa Mungu, teketea kwa moto wa Mungu, teketea kwa moto wa Mungu. Rima shakata la babo sakapa, kwa damu ya mwana kondoo ninashambulia kila pepo, nashambulia kila pepo. Rekashaka la babo shaka baba, rakasa la babo shaka baba, rakata la babo shaka baba, rekote shaka baba, rakashaka la babo.
Ribo shaka para baba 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 baba, kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para, ninawapatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kila mashetani wote wanaotumika katika vinywa za watu ili kwamba wanitese, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para baba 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 baba. Imeandikwa, na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ninasimama kuwa hodari katika Bwana, ninawafuatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ribo shaka para baba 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 baba, na paa katika anga siku ya leo, na wakamata wote kwa uwezo wa Bwana, na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para baba shaka baba baba, kila mashetani wote, mimi nikiwa silaha za Bwana za vita. Ribo shaka para, na wafuatia kwa uwezo wa Bwana, na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo, wanaotumika ndani ya wanadamu, wanaotumika katika vyombo vyovyote, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na wafuata kwa uwezo wa Bwana, na wazima kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para baba baba, na washika, na washika, na washika, na washika juu ya maisha yangu, na washika juu ya biashara yangu, na washika juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ribo shaka para baba shaka baba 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 baba, na wafuata, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para baba shaka baba baba baba, na washa moto, na washa moto, na wakamata wote kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka para baba shaka baba baba baba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa shetani ndani ya watu wako, na wafuata kwa uwezo wa Bwana, ndani ya miili ya watu, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na wafuata kwa uwezo wa Bwana, na wakamata kwa mkono wa Bwana wa chuma. Ribo shaka para baba shaka baba baba baba, na tambua mimi ni silaha za Bwana za vita, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na wapasua pasua kwa mkono wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ribo shaka para, wanaotamka ya kwamba watashindwa, na wakamata kwa uwezo wa Bwana. Wanaonena kwamba biashara iangamie, wanaonena kwamba kazi iangamie, na wakamata kwa uwezo wa Bwana, na wakamata kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka para baba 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 baba, na kwa namna ya rohoni, na wakamata kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka para baba shaka baba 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 baba. Na wafuata, na wafuata, na wafuata, na wazima siku ya leo, na wazima katika nia za
Nawaondoa, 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 na wazima ndani ya nyumba ya watu, na wazima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndivyo shaka parabo na kushandara baba, na wazima, na wazima, na kwa namna ya roho nageuka kuwa upanga wa Bwana mbele zao katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na wakatakata kwa uwezo wa Bwana, na wakatakata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndivyo shaka parabo, nageuka kuwa buldoza mbele zao, na wapatia na wakanyaga, na wakanyaga kwa uwezo wa Bwana, na wakanyaga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndivyo shaka parabo na kushandara shaka parabo mbele za maisha ya watu hawa, na wapatia kila mashetani wote wanaonena kinyume na maisha yao, waliotumika kupitia vinywa vya watu, na wafuata leo, waliotamka wakapata matatizo siku ya leo ninawaondoa, nawaondoa juu ya maisha mkuu, nawaondoa juu ya maisha yake, waliotamka kinyume na biashara yake, waliotamka kinyume na kazi yake, waliotamka kinyume na ndoa yake, mashetani wakachukua nafasi siku ya leo ninawafuata, nawafuata, achia maisha mkuu, achia, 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 achia kazi yake, achia ndoa yake, achia, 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 achia familia yake, achia afya yake, nawafuata, achia afya yake, achia, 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 nawakamata, achia afya yake, ndivyo shaka pale, achia afya yake. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika miili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, nafanya vita kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nawakamata kwa uwezo wa Bwana. Achia afya mkuu, achia maisha mkuu, achia ndoa yake, achia kazi yake, na kupata kwa uwezo wa Bwana, na kwa namna ya Roho, ndivyo shaka pale, na kushaka pale, achia, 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 na kupata, achia, achia ndoa ya mkuu, achia maisha yake, ndivyo shaka pale, achia mume wake, achia bibi yake, achia watoto wake, achia, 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 achia kwa damu ya Mwana-Kondoo, ndivyo shaka pale. Kila jina linalonena kinyume na maisha yake na lazima leo, na lazima kwa damu ya Mwana-Kondoo, mashetani walionena kinyume na maisha yake kwamba hatafaulu, kwamba hatapona, kwamba hatapenda, siku ya leo lazima, lazima kwa mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, lazima kwa mamlaka iliyopewa, ndivyo shaka pale, lazima kwa uwezo wa kutoka juu mbinguni, ndivyo shaka pale, maana imeandikwa kama Yesu Kristo alivyo na mimi ndivyo nilivyo. Siku ya leo natumia mamlaka yangu, lazima mamlaka zote za giza, lazima kila kinywa za giza, kila mashetani waliotamka, kila mashetani waliotamka kupitia ndani, kupitia maisha ya mtu mwingine, kupitia mwili wa mtu, lazima kwa damu ya Mwana-Kondoo, ndivyo shaka pale, walioingia juu ya maisha ya mtu kupitia kutamka, na wazima leo, na waondoa leo, na waondoa, na waondoa kwa uwezo wa Bwana, na wapata kwa uwezo wa Bwana, na wapata kwa damu ya Mwana-Kondoo, na wapata, na wapata, na wapata. Mwachie mtu huyo, mwachie, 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 mwachie mtu huyo, hamna uwezo mbele zake, aliye ndani yangu amekuzidi. Ndivyo shaka pale, unatumia mamlaka kutoka chini, mimi natumia kutoka juu, na kuapisha kwamba mwachie, achie maisha yako, achie biashara yake, achie ndoa yake, achie watoto wake wasome, achie, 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 achie ndoa yake, achie mume wake, achie, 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 achie familia yake, achie aonekane, achie, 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 achie aoleke, achie mtu huyo aoleke kwa damu ya Mwana-Kondoo, na kuapisha achie mtu huyo aoleke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndivyo shaka pale, achie maisha ya mtu huyo, achie, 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 achie kila mashetani wote walioingia ndani yake kupitia kutamka leo, ninawafuata kwa uwezo wa Bwana, nawafuata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndivyo shaka pale na kushaka pale na wachinja mbele zake katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante. Ndivyo shaka pale.
Rashakatarababosakababa. Rikasatarababosakatarababa. Irakasatarababa. Naomba utulie katika uwepo wa Mungu. Rikasatarababurubushakaba. Kila mtu ainamishe kichwa chake chini. Rikasatarababushana. Kuminamisha kichwa chako chini. Hebu tuimbe wimbo mmoja unaosema Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea
Tatembea nawe mahali hapa, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, maana nikute mashaka sawa sawa nawe, pamoja pamoja nawe, pamoja pamoja na wewe. Herini kute mashaka sawa sawa nawe, niongoze, niongoze safari mbele unichukue mlangoni, mlangoni wa mbinguni, niingie nawe pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja na wewe. Mlango ni wa mbinguni, niingie na wewe. Inua mikono yako juu, funga macho yako, inamisha kichwa chako chini. Inua mikono yako juu. Shakatarababusakaba. Bwana usehemu yangu na rafiki yangu. Rikatarababusakatarababusakaba. Bwana wewe uonaye kila hali, rimashiki tirimashaka babababa rikatarababashiki rikatai. Nateka nyara kila nguvu za kishetani, nateka nyara kila mapepo yanayonena, nateka nyara falme za giza zote katika jina la Yesu Kristo. Rimashikitiria babababashakatarababusakapa rikatarababashiki. Ewe pepo na kuapisha, anza kuachia mtu, anza kuachia mtu. Umemmiliki miaka mingi, umemiliki akili yake, umemiliki moyo wake, umemiliki kinywa chake, umemiliki masikio yake, umemiliki akili yake, umemdhibiti, umemwonea kwa magonjwa. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu nasema na wewe kwa mamlaka niliyopewa na kuapisha, anza kutoweka, anza kutoweka mahali ulipo, anza kutoweka mahali ulipo, anza kutoweka mahali ulipo katika jina la Yesu. Na nyamazisha sauti za mapepo, na nyamazisha sauti zinazonena rikashandarababusa kaba rikalalababusa kaba rilalalabababa shakatarababusa kaba rikadalalababusa kaba riakadalalababusa kaba riandarababusa kaba. Ninanyamazia kila sauti, nashambulia, nashambulia kila pepo anayonena ndani ya mtu, kila pepo anayonena na nena na wewe, nasema na wewe, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, teketeza maisha yake katika jina la Yesu. Hebu shusha mikono yako chini. Kuna mtu anayelala, unasikia sauti ya watu wakisema, unasikia sauti kabisa, watu wakikupangia mabaya, unasikia sauti ikinena. Kuanzia leo nasema hiyo sauti na hicho kinywa ambacho unakisikia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayesikia sauti ya watu wanakunenea ama wanakuongelea mabaya, naomba mahali ulipoinua mkono wako, nitakuombea ukiwa pale. Unaisikia sauti watu wanakunenea, watu wanasema, unasikia sauti kabisa, unaisikia hiyo ni sauti ya watu wanaoongea, lakini wanakuongelea mabaya. Weka mkono wako juu, kama vile Bwana aishivyo kwa damu ya mwana kondoo. Irakashiki ya bababa ipo kataya libakati abusiki akado la masiki akatai ipaku sakai inatuka sadaika inatuka sikai imatikalabashi. Hiyo sauti na inyamasisha kuanzia leo, na wanaosema ninawanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mizimu, hamtasema juu yake tena kwa jina la Yesu.
Huyu mtu namweka huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa jina la Yesu Kristo. Ikatayamashakapa rikatalababusakapa iramashikibibibishakatarababusakapa. Sauti ya mauti, sauti inayonena mauti, sauti inayonena kushindwa, sauti inayonena kutofanikiwa. Hiyo sauti iwe sauti na kunyamazisha, na kunyamazisha, na kunyamazisha, na kunyamazisha. Rashaka baba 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 riakata babushaka baba shandoro baba rikata babushaka baba mama shandoro baba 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 rikata babushaka karima shaka riakata babushaka baba baba rakata baba baba shakata babushaka. Na nena na mizimu ya ukoo riba shaka baba, nasema na kila mzimu, nasema na kila mzimu, na nena na mizimu kwa jina la Yesu. Rashaka baba, wewe unanena juu yake ile mama mama, wewe unamiliki ramashaka baba baba baba, na kuapisha, anza kuondoka, anza kuondoka. Unakaa umekamata akili yake, unaongea ndani yake, unaongea ndani yake, unaongea ndani yake. Sasa hivi ni wakati wako wa kuondoka. Yes. Piga kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa maisha yake kwa damu ya mwana kondoo. Rashaka baba baba baba. Rikadala babu saka baba baba. Rakasata babu shaka. Nashusha moto juu ya mapepo, nashusha moto juu ya majini. Ira babu shaka baba. Wewe unayemkamata, wewe unayemtesa, wewe unayenena ndani yake, geuka chini kwa jina la Yesu. Ipababababababababa. Irakasatalababusekapa, rakasatalababushakapa. Na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha. Yeyuka, mwachie. Piga, mwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Unani wewe unashindana naye? Unani wewe unashindana naye? Unani wewe? Unani wewe? Unani wewe? Sasa hivi nashusha moto, nashusha moto katika makao yako makuu, nashusha moto mahali umeshikilia. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa njia, pigwa njia, pigwa njia kwa damu ya Yesu. Rashaka baba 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 baba, rakasata baba baba shaka baba baba, riakasata baba baba shaka baba baba, rekosoto shaka baba baba baba. Ikata ya mashaka baba baba, rakasata baba baba sheki rikosotolo shaka baba rika baba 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 baba. Kila tatizo iramashiki akutalababusa kapa ibabushiki akatalababusha kababa. Wewe unashikilia tumbo lake, wewe unashikilia tumbo, wewe unashikilia mwili wake. Ribabababa irabababa, kila udhaifu ndani ya mwili, kila udhaifu ndani ya mwili, na kuapisha mwachie, na kuapisha kwa jina la Yesu. Piga mwachie, usikae ndani yake tena katika jina la Yesu Kristo. Usikae ndani yake tena kwa damu ya mwana-kondoo. Resha katala. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo anayenena juu yangu namteketeza. Kila pepo anayeinuka kusema juu yangu, kila pepo, kila pepo, kila pepo anayemiliki watoto wangu namkemea kwa jina la Yesu. Nampiga, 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 nampiga kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila pepo anayetembea juu yangu, anayemiliki moyo wangu, anayemiliki akili yangu, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Rashaka baba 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 baba, rakasata baba baba shaka baba baba, irakasata baba shaka baba, riano baba shaka baba, nafanya vita yeyote anayemiliki ira baba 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 shaka baba shaka baba, riakata baba baba shaka baba, riakaba baba baba, Nashambulia, nashambulia, napiga kila nguvu za giza zote katika maisha yake. Rashakata riakata rababosakaba, riakata rababosakaba, rakasata rababosakaba, riakata rababosakaba, rikoto mama mama mama, rakasata rababosakaba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Simama kwa miguu yako. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, inaangiza pepo anayekaa ndani ya mtu kama ugonjwa, maumivu ya tumbo, unayekaa kama uvimbe, umekaa ndani yake kama uvimbe na kuapisha, yeyuka kwa jina la Yesu. Huo uvimbe na angiza uyeyuke. Uvimbe yeyuka kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamakatalia ndani ya mwili, na kuapisha wewe, na kuapisha wewe, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa umtoke usikae ndani yake tena katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe uyeyuke, uvimbe uyeyuke, uvimbe tumboni uyeyuke. Ewe uvimbe uliyefura tumboni, na kuapisha, yeyuka, achia mwili wake. Wewe unashikilia uterus, umeshikilia uterus yake, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia uterus, achia uterus kwa damu ya Yesu. Achia nyumba ya uzazi kwa jina la Yesu. Achia nyumba ya uzazi kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu awekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Pigia Yesu.